Lakini nilishamtuma Gomez aje kuniombea msamaha. Yaani nilikuwa sifahamu kama inaweza kuwa ina madhara kiasi hicho kwa upande wangu. Ndio maana nikamtuma Gomez aje kuniombea msamaha.
Ujue kwenye maisha sio kila mmoja anakutakia mazuri. Alafu sio kila mtu anayekutuma kazi basi anapenda kufanya kazi na wewe. Wengine wanakutumia tu kwa maslahi yao wao. Mimi nataka nifahamu, alikulipa shilingi ngapi?
Mr. Msato mimi ni kama ndugu yangu tu. Sio kwamba alikuwa ananilipa pesa labda vipi. Tunafanya kazi kama ndugu. Ni ndugu yangu, kwa hiyo nilikuwa nafanya naye kazi free tu bure.
Okay, sawa. Ujue nilikuwa na uwezo wa kufanya lolote. Nadhani unafahamu. Ila tuyaache hayo. Sasa nahitaji ufanye kazi na mimi.
Kazi?
Yes. Nahitaji ufanye kazi na mimi. Na kazi yako ni kubaki hapo ulipo na kujua yeye anawaza nini kuhusu mimi.
Unamaanisha kwa Mr. Msato?
Yes.
Okay, hamna shida. Hamna shida, usiwaze.
Wanaweza kutumia ndoto zako
Basi sawa.
Tuko pamoja.
watimize malengo yao. Wanakutoboa macho, wanakupa zawadi ya kevi. Analala na dada wa kazi, mashariti kwa mke ni kazi.
Nadhani hali ya mama tumeiona wote pale. Aisee, mama anaumwa. Na kama tukiendelea kuwa kimya, mama yule hali inazidi kubadilika. Alafu mwisho wa siku hali itakuwa ngumu zaidi hapa. Hebu tufanye jambo.
Sawa. Ndio mama anaumwa. Na mimi pia nimemuona. Kwa hiyo hapo mimi kwa sababu tu saizi hapa sina chochote, siwezi kufanya jambo lolote lile sasa hivi.
Kakalunje, yule ni mama. Yaani cha kwanza tambua yule ni mama. Mama yetu. Tusifanye masiala kwenye umma. Pale ukimwangalia ni kweli hajazidiwa. Yuko vizuri. Lakini kumbuka siku zinavyozidi kusogea, hali ya mama inazidi kubadilika. Atazidiwa, wakati huo sisi tuna uwezo wa kumsaidia. Mimi nina wazo moja. Kaka, tupeane siku 2 au 3. Fanya upate shilingi 500,000. Mimi natafuta shilingi 250,000. Itatosha kabisa kumsaidia mama yetu na akarudi kwenye hali yake, sababu mama yake tunaijua.
Yaani mimi kwa hela hiyo unayosemea, hata ukinipa hiyo 250,000 unayosemea wewe, uniambie hilo jukumu nilifanye mimi la 250,000 hiyo, mimi kwangu kwa sasa hali imekuwa ni ngumu sana, imekuwa tight, siliwezi kiujumla.
Bro, wewe unataka kununua nini? Labda kwamba ukitoa hiyo 500,000 unahisi utapungukiwa hasa kumsaidia mama yako. Bro, unataka kununua kitu gani ambacho wewe kina thamani kuliko mama yako mzazi? Ukashindwa leo kutoa 500,000 kumsaidia mama, lakini upo tayari kufanya mambo mengine ya kipuuzi. Bro, kama nakukosea naomba nisamehe, lakini unatuekitia alafu kunapitiliza. Huo usanii wako sasa unatuchanganya. Wewe umeleta mazagazaga mangapi kwa mama? Leo ukashindwa kutoa 500,000 kumsaidia mama yako mzazi. Lunje, uone kama ni laana ambayo unaitafuta kwa mama? Eh? Hebu tuache masiala. Tafuta 500,000. Mimi 250,000 na mimi nitafute. Tumsaidie mama kwa haraka sana.
Mimi nimekuambia hivi, kwa sasa hali yangu ipo tight, imebana. Wewe ukumbuke kama nilikuja kukufuata pale kukuazima pesa. Eh? Nimekuambia hali yangu ni mbaya, najua ndio mama anaumwa, ni mama yetu sote na tunatakiwa, ni jukumu letu hilo kumtibia, lakini kwangu mimi pangu pakavu, sina chochote Juma, hebu nielewe kwanza.
Hebu mimi nikuulize kitu. Hebu niambie ugumu gani ambao unapitia kwa sasa mpaka ukashindwa kutoa hiyo labda 500,000, labda una kitu sawa. Yamekubana maisha, sijui imekuwaje, sawa. Hebu niambie ni jambo gani ambalo limekutatiza wewe kiasi kwamba mpaka unasema hali imekuwa ni ngumu? Lakini kama kuna jambo ambalo unaona limekusibu kaka, mimi ni ndugu yako tena wa damu, mama yetu huyu mmoja.
Kama kuna jambo linakutatiza nishirikishe, tushirikishane, kolabo mimi na wewe, tuone tunaanzia wapi tunamalizia wapi. Kipi kikubwa kimekutatiza? Niambie.
Baridi ya moyo hadi moyo unashika gazi, maumivu ya moyo nashindwa kuwa muwazi. Kwa sasa sina changu muungwana, nishavuliwa nguo, nimepata mchubuo, kweli muda hamguni
Wewe Lunje. Huyu ni mchawi nini huyu? Hapo sasa tujue. 500,000 au 1500 kwake alikuwa anatoa hivi kawaida tu. Au Lunje mchawi?
najua thamani ya familia.
Wewe Lunje.
Nisipokaza mimi mwisho wangu umesha wadia. Mimi mwisho wangu umesha wadia.
Dada vipi?
Safi za kazi.
Salama, mbona pilika pilika nyingi sana?
Hamna, mimi niko bize tu na mishe zangu.
Bwana, nimesikia Angel amerudi.
Yaani kweli Angel amerudi.
Alafu amerudi akiwa mjamzito. Vipi dadangu, kwenye pilika pilika zako hujahusika kweli? Maana nakujua
Hapana, yani mimi sasa na Angel tumekuwa marafiki. Hivyo vitu mimi nishaachana navyo. Sasa niko bize na mambo yangu na mimi na Angel sisi tumekuwa marafiki wakubwa sana.
wewe dadangu, navyokujua mimi wewe. Pilika pilika hizi zote sija kwa kuna jambo lako unalifanya, maana nakutambua vizuri. Wewe ulizike hivi hivi.
Kakangu kuwa na amani. Yaani mimi kuhusu mimi na Angel sasa hivi tumekuwa marafiki wakubwa na tunaelewana vizuri. Kwa sababu nikiangalia hata huyo mwanaume mwenyewe ambaye kwamba tulikuwa tunamgombania, huyo mwanaume ameshaoa mwanamke mwingine na mimi ndo kama hivyo hajanioa wala Angel mwenyewe hajamuoa. Sasa ina maana gani kugombana? Haina haja ya kugombana.
Itakuwa vizuri dadangu kabisa.
Kuwa na amani kaka. Kweli.
Ah, itapendeza kama kweli.
Kuwa na amani.
Kwa ninavyomjua dada Angel hapa lazima atakuwa hatarini, sio kirahisi rahisi hivi.
Maboss, maboss, nje mwanga ndani giza. Giza, giza. Maboss, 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 mioyo ya baridi zimejaa siri za kaburi, furaha nje ndani moto. Maboss, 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 nje mwanga ndani giza.
Naam kiongozi. Mimi vitu ambavyo visivyohamishika hivyo mimi sina, ila mimi nina wadhamini, yaani nina wadhamini ambao wana vitu havihamishiki. Ndio maana nasema mimi mwenyewe sina hivyo vitu. Kwa mimi ninge hao wadhamini wanaonidhamini wana vitu ambavyo havihamishiki uhakika. Yaani mimi naweza nikaja nao hapo na ukinipatia tu hizo pesa basi kila kitu kitaenda sawa. Maana mimi mwenyewe hapa niko huku kijijini kwa mama huku, kesho nadhani nitarudi. Iwezekani? Sasa iwezekani kiongozi vipi yani? Halo. Halo.
Kaka, mimi nimekufuata, nina shida na wewe na maongezi na wewe.
Sikiliza.
Kaka, mimi nimekufuata hapa, nimerudi mdogo wako shuleni kwa matatizo hayo. Yaani shuleni nimefukuzwa kwa ajili ya ada, madaftari yale yameishia, inabidi nipate mengine, makaunta, viatu, ndo hivyo mdogo wako, shati lenyewe limeisha saa hizi. Yaani na shuleni wananibeba beba tu, ndo hivyo. Nimeongea na kaka Kajuma, ameniambia nije kuongea na wewe kakaangu, ndio maana nimekufuata mimi mdogo wako. Nahitaji kurudi shuleni, maisha ya mitaani sio mazuri.
Yaani hiyo hayo nini madaftari hayo bei gani moja?
Moja 2500.
Nahitajika 24.
Ndiyo.
Sawa. Elewa.
Jitahidi kabla hujaondoka. Niwahi na mimi niwahi kwenda shule kabla mitihani haijanipita.
Bila shaka.
Aya, sawa.
Haya machozi ni maumivu ndani ya moyo. Yani unaongea kiasi gani umeumiza ukiona mtu mzima. Nalia ujue hali sio shwari hadi najuta kuwafahamu najuta. Hawa sio binadamu, mikono yao imezoea kumwaga damu. Natamani kutabasamu ila moyo wangu navuja damu. Kama naliona kaburi mbuzi wa masikini sefuri huyu rafiki.
Sema kwa mambo yote ambayo tumeyazungumza, kuna jambo ambalo nataka nikuulize. Nahisi labda niulize kwamba kuna kitu chochote ambayo kuambia mumeo kuhusu mimi?
Hapana.
Tuko tofauti kidogo, kuna vitu fulani viliingia katikati hapo, lakini hebu tuachane navyo hivyo vitu. Na mfanyakazi ambaye mlikuwepo naye hapa ndani,
Ndio.
nafikiri nimesikia kwamba ameondoka hapa nyumbani na ametoka akiwa na ujauzito.
Ndio.
Hicho ndio kitu ambacho muhimu ambacho kimenileta kwako. Nitakuwa tofauti kidogo na kuzungumzia swala la mumeo. Nahitaji kuingia kwenye pointi kwenye hili jambo ambalo nimelizungumza kwako. Mumeo ametumia udanganyifu. Swala lote ambalo umezungumza na hawa ambao umezungumza nao pamoja na mumeo kwamba kuhusu swala la yeye kazi zake au huku kwenye chama na kupitia huo ujauzito, hivyo vitu viwili tofauti haviendani kabisa shemeji. Na ninavyozungumza hivi, huyo mwanamke ambaye ameenda sijui kwao sijui wapi na mimba hiyo, hakikisha kwamba huyo mtoto atazaliwa, kwa sababu hiyo mimba haihusiani kabisa na chama ambacho tulichonacho sisi. Yaani huyo mtoto atazaliwa na mumeo atakuwa na mtoto wake.
Najiuliza maswali
Mimi naomba tu uamini hicho kitu ambacho nimekuambia kwamba mtoto atazaliwa na masharti ambayo umeambiwa wewe, umedanganywa. Yule mtoto hahusiani na masuala ya chama, huyo mtoto atazaliwa. Yaani una mtoto wa nje ya ndoa kwa mumeo. Shemeji, nikuombe kitu, mimi sitochelewa. Nilikuwa nimelileta hili, ni muhimu kwako endapo kama utalifanyia kazi. Kama utaliacha liwe hivyo basi anyway, lakini amini kwamba mtoto atazaliwa na atakuwa hana jambo lolote linaloingiliana na chama. Lakini nakuhakikishia kabisa mtoto atazaliwa na hahusiani na masharti yoyote ya chama. Mumeo amefanya njama, anamhitaji apate.
najiuliza maswali nakosa maji, nashindwa kumudu hii hali kila nikijaribu. Kama utajiri ndo hivi ni bora umasikini kila siku. Mimi yani nimechoka na mimi natamani kuitwa mama, mama familia, kitu cha furaha, ila mwenzangu anakataa hadi nakosa raha. Nani atanipa majibu ya maswali?
Sasa sawa, mimi nishaongea na bosi hapo, kila kitu niliongea naye. Maana mimi nimetoka hapo mjini hapo sipo. Mimi na ziara kama ya siku 2 hivi. Sema nilipofika huko kidogo nimeona mambo yamebadilika.
Siwezi kumaliza leo, kwa hiyo kuna siku mbili tatu hivi afu nitarudi. Kikubwa ni kwamba jamani, fanyeni kazi. Fanyeni kazi, yani fanyeni kazi kama nilivyokuwa tunafanya na mimi vile ndio fanyeni kazi. Ili bosi awaamini na nyinyi pia. Tufanye kazi, yani kikubwa.
Juma, Juma wewe unanijua kweli mimi? Eh? Yaani wewe kila kitu unanisakizia mimi Juma. Kila kitu unanisakizia mimi mpaka makaunta ya mtoto yule pale mdogo wa kwetu unanisakizia mimi. Eh, wewe unashindwa kumpa Juma yule nani kumpatia mtoto yule makaunta.
Kwa hiyo hapa mkubwa ni nani? Bosi ndio mkubwa au?
Sasa mkubwa kuwa na pesa. Juma, mimi nafanya hivi ni kwa sababu ya kulinda ukoo wetu. Unanielewa sijui? Mimi mambo ya kijinga sipendi. Sio kila kitu unanishindilia mimi, kila kitu unanishindilia mimi. Mimi naweza kufanya maamuzi magumu mpaka nyi wote mtanililia mimi. Niwaambieni tu ukweli.
Unajua umeongea pointi moja nzuri sana. Alafu nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi nikwambie kitu kimoja. Ile kauli ya wahenga walisema sijui ya akili ni nywele ile ilifutwa muda mrefu sababu wengi, wengi na dongo saizi wamepiga pala. Sielewa. Kwa hiyo wametoa akili zao. Kaka, ukipata chance ya kupata pesa itumie. Yaani ukiona kabisa hii ni chance mimi ninakupata pesa ndio itumie. Kuna watu wanalilia hizo chance hawatuzipati. Yaani kuna watu hivi ninavyozungumza sio unatafuta miradi, unatafuta namna ya kupata miradi, chance za kupata miradi. Ukiona njia inapatikana, kama kuna uwezekano wa kupata pesa, fanya upate pesa. Sio unakuja unaanza kunifokea, alafu wewe ni mkubwa. Mimi nijivunie kuwa na kaka, sio paka. Sasa kuna faida gani kuwa na kaka sasa?
Juma, nakwambia hivi, mambo ya kupigana mitama, sijui ya kupigana vibao ilishapita huko enzi za nyuma huko. Unanielewa sijui? Mimi hapa naongea nikiwa nina akili timamu. Juma, muda na saa inaweza ikatokea sisi tukapata pesa tukaishi maisha ya kitajiri, lakini mpaka unaona nafanya hichi kitu, maana yake natunza heshima na adabu na ukoo wetu uendelee, tuendelee kutazamana. Juma,
Hakuna heshima na adabu kama pesa hakuna. Yaani ifike wakati wewe mkubwa inabidi ujitambue. Kuna mzazi yupo hapa nyumbani, lakini kuna mke wako anahitaji pia huduma nyingi kutoka kwako. Kuna sisi hapa, kuna udogo amekuja kudai makaunta. Tukuangalie wewe, sababu wewe ndio mkubwa wetu. Tumwangalie nani sasa?
Juma, mnasema kuna nani?
Kuna mama. Mama.
Tuache.
Na mwisho wa ubaya ni aibu tu, na hata maswali yanakosa jibu. Waliyasidia na sababu, naweza kuchukia bila sababu. Nakosa mfugaji anapata mlimaji, wali mapenzi hayasomeki.